30 mwezi wa 10, na main card ni Ramadhani Shauri na Idi Pialali. Kadi ni Francis Miyeyusho na Adam Kipenga, lakini pia na fight nyingine nyingi ambazo zinafuata chini, wakiwemo mabondia kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wakiongozwa na Selemani Kidunda.
Awamu hii zawadi ni ipi? Tumezoea kutakuwa na surprise nyingine au ni zile zile ambazo tumezoea kuziona?
Sasa hivi nimewachia mashabiki. Ile ya mwanzo nilimwomba mimi Mungu. Sasa tuombe, naomba mashabiki na wenyewe waone nini watataka kufanya katika haya mapambano. Lakini ninavyojua kuna fight ambazo zina pikipiki hapa, kuna fight nimeisikia ina RST, lakini sitaki kuingia mahaba ya mashabiki, lakini niseme tu kwamba niwaite wadhamini wote wanaotaka kuboresha hili pambano. Kama kuna mtu anataka kutoa bajaji, anataka kutoa pikipiki, anataka kutoa gari, basi anakaribishwa. Hizi ni fight nzuri na atakuwa amewawezesha hawa vijana.
Pengine hakuna kupigania mkanda ama haujafikiria kuweka mkanda ili mabondia waweze kugombania?
Kwa mujibu wa kalenda yetu, mara nyingi mkanda huwa tunaweka kwenye fight ya mwezi wa 12. Ndio huwa tunatumia fight ya usiku wa mabingwa, tunaweka mikanda. Kwa hiyo hii ni fight ambazo tunaendelea kuwaandaa mabondia wetu wa ndani ili waweze kuwa vizuri kupambana na mabondia wa nje.
Mimi nasema kwamba kauli inaweza ikamponza, kwa sababu mara nyingi sana mimi mtu anaongea sana na naweza nikawa naye serious, kauli yake ikaja kumponza tukampiga hata raundi ya kwanza. Kwa hiyo tuache maneno, vitu vyote ulingoni. Wa kwanza alikuja aliongea kwamba Lugalo itahamia Gongo la Mboto, mimi nikasema kwamba nakupiga ninavyotaka mimi, na kweli nikafanya kwa kitu. Kwa hiyo huyu anakuja kwamba atanistafisha samaki, mimi kauli yangu tunampokea anavyokuja. Kwa hiyo naweza nikampiga yeye mwenyewe asiamini kwamba huyu mtu ndo yule au.
Mimi naitwa Francis Miyeyusho aka Chichi Mawe, mtoto wa Kinondoni. Napenda kuwataarifu kuwa tarehe 30 mwezi wa 10 nacheza na dogo mmoja anaitwa Adam Kipenga ambaye anakuja juu sana sasa hivi, lakini mimi waga nasema kwamba watu wa Manzese waga nawapokeaga kila siku nacheza nao. Kwa hiyo kwamba nimejiandaa vya kutosha, namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo pamoja na kocha wangu Master Stiba, pamoja vile namshukuru mdogo wangu Deo Miyeyusho, nafikiri vile namshukuru team manager kwa kunipa kampani ya kutosha na timu yangu lazima ukae. Kwa hiyo naamini kabisa Kinondoni sitoangusha. Naombeni mje mkunipa support kubwa sana siku ya tarehe 30.
Kumbuka mara mwisho unacheza na Deo, raundi ya mwisho ulimalizana naye lakini ulimpiga kwa technical knockout.
Yeah.
Unaenda na Kipenga. Hebu tuambie.
Mimi Kipenga navyomshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kocha wangu Master Siba pamoja na mdogo wangu Deo Miyeyusho wananitrain kutokana na mtu mfumo wake anaocheza. Kwa hiyo mfumo wake atakaocheza nao mimi ndo nitakayempiga kwa mfumo wake wao atakayokuja nao. Kwa hiyo nimejiandaa vya kutosha, niko fit, namshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu atulinde mpaka siku hiyo tuko hivi hivi yani.
Kuna kauli nilisikia pale unasema Teja kwamba sijui kafanyaje fanyaje hivyo.
Hiyo kauli ya kusema teja watoto wa Manzese kiasi kwa namba mimi teja sio nini, lakini huaga teja huyo na wapengeaga pale kwenye lingi. Kisha penga pale na wapiga KO, teja amemaliza kazi yake ya kupenga.
Ile.
Ya mimi kupenga kwangu huaga na kwenye lingi tu. Ya mimi sio teja unavyojua wao hivyo. Mimi ni teja wa ngumi. Yaani teja mimi ni mlevi wa ngumi tu yani. Yaani pombe yangu ngumi, chakula changu ngumi, naishi na kulala mimi ngumi. Kwa hiyo mimi teja wa ngumi. Sio teja kama wanavyotambua wao. Yeah.
Mawe.